Yes, bwana ZUCHU unaelezwa baada ya kuweza kuiona zawadi ambayo ameweza kununuliwa na mpenzi wake nguli wa muziki wa Bongo Flava, kiukweli naweza nikasema amekuwa much surprised kwa sababu jambo hilo kiukweli limemfurahisha sana. Lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine ni tayari confirmed kwamba kile kidani kina sura ya ZUCHU. Jamani, kile kidani ni gharama kweli kweli. Na hivyo ZUCHU ameweza kutumia muda huo baada ya kuweza kuona kidani hicho kuanza kutamba, kuwaringisha marafiki zake, na hivyo anakwambia zawadi yangu ya Valentine inakuja, anawapa pole kwa sababu inaonekana hata marafiki zake baada ya yale yaliyokuwa yakitokea au yakiendelea pia walikuwa wakimsema kweli kweli na kumwambia wewe unakwenda kuachwa sasa. Lakini kwa namna moja ama nyingine ZUCHU nimeona ameendelea kuwatambia marafiki zake, na pia vile vile marafiki zake wamekuwa wanyonge kiukweli, kwa sababu just imagine rafiki yako analetewa zawadi kama hiyo. Kwa hivyo nimeona sura zao tu zinaonyesha kwamba zina unyonge fulani hivi, lakini ZUCHU hajali wala nini, bali yeye anaendelea kufurahia zawadi anayoletewa na mpenzi wake nguli wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile na ni jambo kubwa sana, Simba hakika anaendelea kufanya mambo makubwa zaidi, na pia vile vile jambo hili ni kubwa kwa sababu watu wengi walikuwa wakijaribu kuweza kuzungumza na kusema design fulani kama Simba anaendelea kufanya mambo yake na hivyo ZUCHU atampotezea kabisa. Lakini thubutu yako, nani aliyekueleza jambo hili? Naamini kabisa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Mwamba yeye anampenda pia vile vile ZUCHU kama ambavyo ZUCHU anampenda Diamond, na inaonekana hata ZUCHU pia alijaribu kutikisa kiberiti tu ili aweze kuona je, ni kweli yaliyomo yamo. Hakika ameweza kujua kwamba yaliyomo yamo, kwa sababu Mwamba baada ya kuweza kuzungumza vile, baadaye amekuja kuomba msamaha, na kama ambavyo unaweza kuona amechukua ile picha ya sura ya ZUCHU na kuweza kupeleka kwa Sonara huko huko UK, na hivyo ameweza kufanyiwa kutengenezewa kidani hicho. Naweza nikasema hatujajua bado thamani yake, lakini naamini kabisa kwamba kama kile kilichopita thamani yake ilikuwa milioni 92, basi amini kabisa kwamba hii ya sasa itakuwa baba lao na itakuwa ni babu kubwa. Kwa hivyo ZUCHU ameendelea kumtambia meneja wake, lakini pia vile vile kumtambia rafiki yake Angel Nyigu ambaye wamekuwa naye muda mwingi sana na wamekuwa wakishinda nao sana, kwa sababu Angel design fulani alikuwa naye shocked kwamba oh wow, ZUCHU just look here, kwa sababu ile nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya kuweza kuposti kila mmoja alikuwa na access ya kuweza kuona, na baada ya kuona kila mmoja akaanza kujiuliza inavyodaiwa ZUCHU akiwa na marafiki zake kwamba ZUCHU, hii si ni picha yako hii, ina maana kwamba umetengenezewa kidani chenye sura yako. Na hivyo mambo ndivyo ambavyo yalikuwa. Kwa namna moja ama nyingine ZUCHU anaendelea kufurahia kwa sababu zawadi ambazo anapewa na mpenzi wake zina make sense, na hivyo mambo yanazidi kwenda vizuri. Kwa hivyo unaambiwa huko hali ni tafrani kidogo, ZUCHU anaendelea kuwatambia marafiki zake. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.